Makosa ya kwenye mahusiano yako ya aina tofauti. Kuna makosa ambayo ukishayafanya unahitaji toba, maisha yanaendelea. Hayana alama, hayana impact. Kuna makosa ukiyafanya unaruhusiwa kufanya toba, lakini impact zipo. Yaani kwa mfano ukapata mtoto, Mungu atakusamehe, ila mtoto utatunza. Mungu atakusamehe, mbinguni utaenda, ila tayari nafasi yako ya kuolewa imeshakuwa reduced by some percent. Wanawake, naomba niwaambie, sisi wanaume tuko hivi, chances kubwa ya kuoa inaanza kwa mtu ambaye hana mtoto. Ndio maana wadada wengi mnajua, ukianza kudate na mtu kama una mtoto, husemi mapema. Unasubiri kwanza akae vizuri, aweke miguu, ashuke miguu yote, afa keti. Afu tunamwambia na mtoto anaumwa. Wa nani? Wa kwangu. Lakini mwanzo ulikuwa usemi, kwa sababu unajua ukimwambia mapema kesho yake ni mtumiaji wa simu unayempigia anaoga.